Punga mikono yako juu namna hii, sema nimetolewa. Punga mikono miwili juu kwa fujo, sema leo sitashikiliwa tena, sitafungwa tena.
Kanisa la Ukombozi chini ya Nabii BG Malisa limeanza tena mikutano ya nje ya kanisa kwa kishindo kikubwa baada ya kusimama kwa kipindi cha miaka 7 bila kufanya kongamano lolote la nje ya kanisa. Na kanisa hilo liliandaa kongamano kubwa lililoanza Julai 3 hadi 6 mwaka huu katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, likiongozwa na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Kutokana na kongamano hilo la maombi ya kufichua, wachungaji wa kanisa la Ukombozi, Mchungaji Imani Vedastus, Pastor Fire pamoja na Pastor Ushindi wametoa tathmini na shuhuda ya jinsi jambo lilivyopokelewa na namna mkono wa Mungu ulivyowagusa walioitikia wito wake. Aidha, wameeleza sababu za kusimama kwa miaka 7, sababu ya kuja na kongamano la maombi ya kufichua na kueleza miujiza mikubwa ambayo imejitokeza katika kongamano hilo.
Hili tukio kwa kweli limetushangaza sana, na ukizingatia kwamba wanadamu wengi wana mahitaji na mahitaji yao walionayo sana sana ni mahitaji ambayo ni ya kiroho zaidi. Watu wanapotelea kwenye hizi nguvu za giza, na nguvu za giza zimejificha, mtu hawezi kuziona, lakini litukuzwe jina la Mungu Baba kwamba aliinua watumishi wake manabii ambao akawapa macho ya kufichua mambo yaliyojificha, ili hao wanadamu wanapokaa kwenye mateso waweze kupata msaada kupitia watumishi wa Mungu. Unajua kuna wakati unaweza ukaenda spidi sana ukafika mahali Mungu akwambia tulia kwanza, ni kuandae kwa jambo jipya. Lakini yeye alifika ghafla akasema tusimamishe mikutano ya nje, kuna kitu Mungu ameniambia nikiandae. Baada ya miaka 7 ndio tunaona aturudia tena, anasema sasa tunaingia nini nje, tunatoka nje tukiwa na vision hii hapa. Mungu mpaka mwambie baada ya miaka 7, manake anakuja kwenye kitu kipya, anaanza mwanzo mpya. Na tumeona matukio, mafunuo yote, siri zote hizi hatukuwahi kuzisikia. Tulivyotoka tunaona kuna viungu, tunaona viungu, watu wanapasuliwa, watu wanafunguka. Kuna mmoja mama ilikuwa kinavunjwa chungu cha 4, akaanza kumpigia kelele mhubiri, acha usituumize. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa ya watu wakuu kufunguliwa, watu kuiona neema ya Mungu zaidi kwa nyakati za mwisho.
Katika hili kongamano Nabii BG Malisa alifunua siri, alifunua siri mbalimbali katika hili kongamano. Alifunua kwa mfano siri ya ndoto, kwamba watu wengi wanapuuza ndoto, lakini ndoto zina matokeo mabaya au mabaya au mazuri. Kuna mtu ukimpa afuge leo mifugo inaongezeka, lakini mwingine ukimpa inakufa. Kwa hiyo kuna siri katika mikono. Akasema mikono inaweza ikaibiwa, mikono ya mtu inaweza ikabadilishwa, yaani akawa na mikono bandia. Kila anachoshika kinakufa tu. Alifanyika kongamano kubwa la maombi ya kufichua lililoongozwa na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Ni kongamano kubwa ambalo lilikuwa la kufichua maadui waliojificha. Mtu wa Mungu alipewa maono na Mungu. Mungu alimwelekeza kwa majira haya kufanya kongamano hili kwa ajili ya watu ambao wanateseka, wanadamu wanateseka, lakini hawajui vyanzo vya matatizo. Namshukuru Mungu ametusaidia na Mungu ametufanikisha sana. Kama unavyojua kwamba nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo dunia imejaa maswali mengi sana. Kila siku kunapokucha matatizo ni mengi sana yanayowapata wanadamu, na haya matatizo hata wanasayansi wameshindwa kuyatatua. Walipiga mbiu kwamba watu waje. Watu gani? Wale ambao wanaota ndoto za zamani, wanafanya mitihani ya zamani, watu ambao wameshikwa, kuna wanateswa na vitu wasivyovijua.
Lakini kwa mara ya kwanza alivyoelekezwa na Mungu kufanya mkutano mkubwa au kongamano kubwa hili la kinabii, linaelezea kuhusiana na kufichua. Ni kweli kama walivyoeleza watumishi wenzangu kwamba kuna nguvu nyingi ambazo zimejificha. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu sio ambao unaonekana kwa macho ya damu nyama na nyama. Ulimwengu wa roho huwa hauonekani, lakini mambo mengi yaliyojificha. Paulo mtume anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 18, anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Sasa unawezaje ukaona kisichoonekana? Hilo pia ni fumbo kwamba unaambiwa uone kisichoonekana, lakini kumbe kile kisichoonekana ni kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuna watu ambao wana matatizo kwa nje lakini hayaonekani kwa nje, ila yako kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ya kongamano la kufichua, kwamba kile kisichoonekana kifichuliwe. Lakini baada ya mtu wa Mungu kupata ufunuo na kuanza kuomba nao, tunaona Mungu aliwafungua sana.
Na nadhani kuna shuhuda unaweza ukaziona zitakuwa zinarushwa, na shuhuda zile zote ni kwa sababu ya yale ambayo Mungu ameanza kuyafichua na kuyafunua yasiyoonekana.
Mimi ni Bosco Melody wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.